Jina langu naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya. Nataka tujifunze kuhusiana na somo moja ambalo litakusaidia. Kuna watu ambao tunatumia microwave kwa ajili ya kuandalia chakula. Microwave ni mashine ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kuandalia chakula au kupasha kama kimesha kuwa cha baridi, ili kuweza kufanya urahisi, sababu tunafahamu kuna njia nyingine kama kutumia gesi au kutumia mkaa au kutumia majiko ya umeme, lakini yanakuwa na ugumu wake kidogo. Ila microwave imerahisisha zaidi, ni rahisi na ina matumizi mengi. Lakini nataka nikupe habari mbaya ambayo itakuhitaji kuweza kubadilika, lakini itakusaidia. Microwave inapofanya kazi ni kwamba katika kile chakula ambacho unakuwa umekiweka mle kwa ajili ya kukipasha au kukichemsha au kukioka, ni kwamba zile microwave ni miale fulani hivi ambayo ina nguvu sana. Ile miale inafanya zile molecules za maji maji ambazo zipo kwenye kile chakula ziweze kuzunguka haraka sana, karibia mara laki kadhaa kwa sekunde moja. Kwa ile spidi kubwa inapokuwa inazungusha zile water molecules, inafanya kutengeneza joto. Kwa hiyo inapotengeneza joto ni kwamba zile kemikali au zile molecule katika kile chakula inabadilika kikemikali. Ikibadilika kikemikali inakuwa sio chakula tena salama kwa ajili yako. Kwa hivyo mwisho wa siku unaweza ukaambulia kwamba utakula chakula ni cha moto au ni kitamu kama ulivyokuwa umekiandaa, lakini kinakuwa hakina faida nzuri kiafya kama ambavyo ungetumia njia zingine za kawaida. Kwa hivyo wanasema kwamba matumizi ya microwave yamehusianishwa na magonjwa ya saratani. Kwa hivyo kwa ushauri tu kwamba kuna njia nyingi ambazo unaweza kutumia, lakini matumizi ya microwave katika kuandalia chakula hayafai na yanaweza kusababishia madhara katika afya yako. Lakini kuna mambo mengi ya kujifunza kuhusiana na haya ya kuandaa chakula. Nadhani tutajifunza wakati mwingine, lakini kama una swali unaweza ukaniuliza sasa hivi kwenye sehemu ya comment, kujifunza mambo mengine zaidi. Wako Dr. Nature.